Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni wakati mwingine tena tunaendelea na darsa zetu. Jambo la msingi ni kuweza kufahamu na kujua asrau tariqati lifaki sihri, njia nyepesi zaidi ambayo njia hiyo ni huduma ya kwanza kwa yoyote yule ambaye aliyosibiwa na uchawi na namna ya kuondosha athari na mashakili ya uchawi kwa hurma na kwa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ulama wameeleza kwa ufasaha na wakasema inna anwaa sihri la hasra laha liannaha muqayyadatun biawamiri sahiri. Wakasema hakika ya aina za uchawi namna ambavyo zilivyo na madhara yake zinavyoweza kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu. Akasema la hasra laha, hazina, yani huwezi kudhibiti ile hisabu au aina tofauti tofauti na mifumo ya madhara ya uchawi unavyoweza kuleta athari na mashakil katika afya na maisha ya binadamu. Kwa nini unakuwa katika hali ya namna hiyo? Liannaha muqayyadatun biawamiri sahir, kwa sababu aina ulivyo uchawi huwa unafata amri na maelekezo namna ambavyo mchawi alivyouelekeza uende ukadhuru kitu gani, uende ukaathiri katika sehemu gani, lakini matendo yake yawe ni matendo ya aina gani kwa mtu huyu ambaye tayari kwa sasa kaishaingia katika athari na mashakili ya uchawi. Ndio maana wakasema wanavyoni, inna anwaa sihri la hasra laha, hakika aina za uchawi na madhara yake katika miili ya binadamu na katika maisha yao, katika shughuli zao na familia zao, la hasra laha, matendo yanayoleta athari huwezi kuyadhibiti kwa sababu muqayyadatun bi amri sahiri, imeelekezwa kufanya kwa amri ya mchawi, namna anavyotaka uchawi uweze kuleta athari katika mashakil ya aina kadha wa kadha. Wa hadhihi ba'dhu al-ashari al-akthari shuyu'an, lakini nataeleza baadhi ya chawi ambazo zimeenea sana katika jamii tulizokuwa nazo na watu wamejikuta wanapata madhara kupitia na kutokana na aina za chawi za aina hiyo, na wakajikuta katika mashaka ya aina mbalimbali. Mmoja, sihru tafriq, ni ule uchawi wa kuwafarikisha, kugombanisha, kuwatenganisha, kuwasambaratisha watu. Ni katika uchawi ambao umeenea sana katika jamii ambazo tulizokuwa nazo sasa. Leo imekuwa si ajabu, fakam min zauji farraqa zaujatahu bainahu wa baina zaujatihi, ni mara ngapi tunaona baina ya mume Amefarikiana, kagombana, kapambana, katengana na mkewe kutokana na mambo tu yaliyofanywa na wachawi. Lakini wa kam min akhin farraqa bainahu wa baina akhihi wa ukhtihi, lakini ni mara ngapi tumeona farqa zimetokea baina ya mtu na ndugu yake, baina ya mtu na dada yake, kumetokea farqa, katokea mizozo, katokea mapambano. Lakini kumbe vyanzo vya hayo ni aina ya uchawi unaoitwa sihru tafriq, kwa maana uchawi wa kuwatenganisha watu, kuwagombanisha watu, kuleta mizozo na mfano wa hayo katika hali ya aina moja au nyingine.
Je, unajua mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe?
Wapo wanamume ambao wanafahamu ubora wa kuogelea vyema katika bahari hiyo isiyokuwa na ufukwe.
Na je, unataka mawadda na rahma katika ndoa yako?
Wanawake wamepewa hamasa na hari na ladha katika tendo la ndoa kwa 99%, kama jinsi ambavyo yeye mwanamume anavyojiona anatamani na anapenda kufika katika wakati wake muwafaka, basi fahamu hivyo hivyo na mkeo naye anapenda naye afike katika wakati wake muwafaka. Baadhi ya kina mama walio wengi hawafiki katika kile kilele chao cha ubora. Mume afike katika kilele cha ladha yake katika muda ambapo mkewe naye anafika wakati huo huo katika kilele cha ladha yake, kwamba katika watu 100 na jimai 100 zinazofanyika baina ya mke na mume, ni moja tu ndiyo ambayo tunayosema iliyofanyika katika utaratibu sahihi. Lakini haya yatakuwa vizuri iwapo mwanamume kwanza atakuwa anafahamu nini nifanye kwa mke wangu huyu ili awe katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa, nini nifanye ili mwanamke huyu awe katika ubora wa hali ya aina yake.
Vile vile mafunzo mengine ambayo utayapata ni aina ya utumiaji wa vyakula, ni chakula gani ale mwanamke kabla nusu saa kukutana na mumewe katika tendo la ndoa. Vile vile ni chakula gani ale mwanamume kabla nusu saa kukutana na mkewe katika tendo la ndoa.
Ndizi mbivu, tunda la epo, asali, karanga mbichi.
Kama hilo halitoshi, pia Daktari Sheikh Yusuf Diwani atatoa dawa iliyoleta mafanikio makubwa. Dawa hiyo inaitwa Hulwa. Hulwa.
Hulwa nayo ina uwezo mzuri kabisa wa kuondosha athari za tezi dume. Kwa kina mama nao unasafisha mirija ya uzazi. Atajuta yule ambaye atakayepata dawa hii na atajuta yule ambaye atakayekosa dawa hii.
Wahi haraka ujipatie hulwa yako bila ya kuchelewa.
Ikhwani, ndugu zangu, na aina hii ya uchawi wa hali ya namna hii, bila shaka kwa mujibu wa wanavyoni wakaeleza una wasaili 11, kwa maana una njia 11 ambazo njia hizo ndizo anazopita wachawi ili kutengeneza farqa, kutengeneza mizozo, kutengeneza mipasuko baina ya watu katika hali ya aina moja au nyingine. Njia ya kwanza miongoni mwa hizo njia 11 wanazozitumia wachawi katika mfumo wa aina ya uchawi wa tafriqa, ndio nataka nizieleze ili biidhnillah nikuelekeze kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala namna nyepesi au huduma ya kwanza ya wewe kujinasua pale ambapo unapoona ndani ya nyumba yako kuna farka, kuna mizozo baina ya ndugu zako, hamuelewani. Lakini katika nyumba yako kuna mizozo baina ya watoto wako, hawaelewani. Lakini katika nyumba yako kuna mizozo baina yako wewe na mumeo au baina yako wewe na mkeo, hamuelewani. Baina yako na wafanyakazi wako hamuelewani, baina ya wafanyakazi na mabosi zao hawaelewani. Basi ili mradi baina ya huyu na huyu muwafaka hakuna, mapambano yanaendelea. Tunachotaka ni kuwapa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya nini unaweza kufanya wewe mwenyewe kuondosha athari na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Njia ya kwanza katika njia 11 zinazotumiwa katika kutengeneza mizozo na farqa katika maisha ya binadamu, inqilabu lahwali faj'atin min hubbi ila bughdin.
Ni huyu mtu ambaye aliyefanywa uchawi unaoitwa sihru tafriq, uchawi wa kufarikisha na kutenganisha na kuleta mizozo na mapambano baina ya watu. Ni pale ambapo uchawi unapoingia katika mwili wa huyu mwanadamu, bila shaka unamfanya ni mtu anakuwa ni mwenye kubadilika badilika ghafla, min hubbi ila bughdin, kutoka katika mapenzi na kwenda katika hasira za haraka sana. Ndio utamuona mtu jambo si jambo tayari kaisha kasirika, panaanza mizozo na mfano wa hayo. Ni katika dalili zinazojulisha ya kwamba inawezekana ikawa umesibiwa na aina ya sihri, uchawi unaoitwa sihru tafriq, kwa maana uchawi wa kutenganisha na kugombanisha katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ukijiona wewe ni mtu ambaye hasira zako ni ghafla, tayari ushapata hasira, lakini ghafla tayari ushabadilika kutoka katika hali ya mapenzi na kwenda katika hali ya hasira, ghadhabu na mfano hayo, inawezekana tayari umepigwa katika aina ya sihru tafriq, yani uchawi wa kuwatenganisha baina yenu na kuwagombanisha katika hali ya aina moja au nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru, na leo tutakupa njia nyepesi ya wewe kufanya ili kunusurika katika mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini njia ya pili, gharas budhuri alfarqati kasui dhanni wa sui lfahmi. Lakini njia ya pili ni huyu mchawi anapouelekeza uchawi ukatengeneze farqa na mizozo na magomvi ya hapa na pale. Huwa uchawi unapoingia katika nyumba fulani huwa unapanda mbegu inaitwa budhurul farqa, yani mbegu ya kutenganisha. Mbegu hiyo ya kutenganisha kasui dhann, kwa kutengeneza katika miili, katika nafsi za watu ambao uchawi huu umeingia katika miili yao, unatengeneza mbegu ya kuwa kila mmoja anakuwa na dhana mbaya kwa mwenzake katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio kila mmoja anamdhania mwenzake vibaya. Basi inawezekana wakati anatokea matendo haya, labda tayari mchawi kaisha seti majambo yake, kwa hiyo yakaja katika nyumba yako yakatengeneza suu dhann, dhana mbaya kwa kila mmoja. Na hii ndio gharas budhuri lfarqa, inaitwa kupanda mbegu ya mizozo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika wasuil fahmi, na kutengeneza katika nyumba ambayo tayari uchawi umekuja na kujikita mizizi katika maeneo haya, unatengeneza ufahamu mbaya. Yani akija mtu akueleza neno zuri, wewe unalitafsiri vibaya. Akija mtu akifanya tendo zuri, wewe unalitafsiri vibaya. Hii inaitwa gharsu budhuri lfarqa, ni kupanda mbegu itakayoleta farqa, mizozo, mapambano, magomvi ya hapa na pale, ili mradi ndani ya nyumba hiyo ambayo tayari imetawaliwa na athari na mashakili ya sihru tafriq, kusiwe na amani, kusiwe na furaha, neema ikimbie katika nyumba hiyo, kwa sababu nyumba iliyotawaliwa na mizozo, iliyotawaliwa na magomvi, iliyotawaliwa na mapambano ya hapa na pale, hata neema ya riziki, neema ya kipato nayo inakimbia katika nyumba ya hali ya namna hiyo. Lakini njia ya tatu wanasema wanavyoni, itharatul adawati walbaghdha badalul mahabbati walwifaq. Wanasema ni kuanzisha magomvi na hasira baina ya watu. Yani kila mmoja anakuwa adui wa mwenzake. Yani ukiona nyumba ambayo huyu anakuwa adui wa yule, yani kaka anakuwa adui wa dada, dada anakuwa adui wa kaka, baba anakuwa adui wa mama, mama naye anakuwa adui wa baba, watoto wanakuwa adui wa wazazi wao, wazazi wanakuwa maadui kwa watoto zao. Basi fahamu kabisa kuna hatari ya itharatul adawati walbaghdha, kuna kutengenezewa uadui na chuki na bughdha baina yao, badalul mahabbati walwifaqi, badali ya kutengeneza mapenzi na muwafaka, kuna kuwa na separate watu, kila mmoja anakuwa katika hali ya aina yake, kila mmoja hataki kumsikiliza mwenzake, kila mmoja hataki kumuona mwenzake, kila mmoja hataki jambo la mwenzake analiona ni upuuzi, na huyu naye la huyu analiona ni upuuzi. Matokeo yake kunatokea farka, mizozo ya hatari kabisa. Ni njia ambazo wanatumia wachawi kuhakikisha katika nyumba hizo Amani haipatikani, kuhakikisha katika nyumba hizo mizozo inashamiri na kuenea. Basi hii ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Hivyo tunahitaji kuelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala huduma ya kwanza ambayo unaweza kufanya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Njia ya nne wanayoitumia wachawi, itharatul inadi wa hubbil intiqami badalul afwi wasafhi. Lakini njia ya nne, itharatul inad, ni kupenda mizozo, yani mabishano mabishano, yani katika nyumba ambayo imefanyiwa sihru tafriqi, basi katika nyumba hiyo kutatengenezwa mfumo wa kuwa na mawazo chanya, yani huyu akiwaza hivi yule anawaza kinyume chake, basi kutakuwa na inad, kwa maana na mapingano baina ya watu hawa wawili, wa hubbil intiqami, na kupenda mapambano. Kila mmoja anaona we uniwezi, na yule anasema we uniwezi. Matokeo yake yanaanza mapambano, yanaanza mapigano, wanashikiana visu, mabastola na mfano hayo. Kwa kweli ni hatari sana katika nyumba ambazo sihru tafriqi zimeingizwa ndani ya majumba hayo. Kwa kweli ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Haya yanafanywa badalul afwi, badala ya kutengeneza msamaha baina yao, wasafi, na kusafiana nia. Inakuwa katika nyumba hiyo hakuna kusafiana nia wala hakuna kusameheana. Kila mmoja anataka kuonyesha ubingwa, kila mmoja anataka kuonyesha ugangwe, kutokana na uchawi unavyochagiza na kumchochea afanye matukio ambayo bila shaka yatakuwa katika hali ya tafriq, kufarikisha, kupambanisha, kugombanisha na mfano hayo. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru dhidi ya mashakil haya. Ndo leo tunataka tufahamishane biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni njia gani iliyo nyepesi ambayo unaweza kuifanya wewe hapo nyumbani kwako ili kuondosha sihru tafriq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini njia ya tano katika njia wanazitumia wachawi, qalbu maani alaqwali wal af'al, ni kubadilisha maana za matendo na kubadilisha maana za maneno. Kwa maana inawezekana watu walio katika nyumba ambayo imetengenezwa ndani yake sihru tafriq, akisema mtu maneno basi yanakuja katika, yanapelekewa katika maana mbaya, wakati yeye lengo lake lengo zuri, lakini linatafsiriwa vibaya. Au mtu akifanya kitendo fulani basi kinatafsiriwa vibaya. Ndivyo uchawi uliomo katika nyumba hiyo unafanya hali hiyo ya kila zuri kibadilishwe kuwa kibaya, na kinapobadilishwa kuwa kibaya kunatokea farqa, mizozo, mapambano na kufarikiana na magombano ya hapa na pale. Lakini njia ya sita, tajisimu wa taadhimu asbabi alfirqati walkhilaf, ni kutia nyama na kukuza sababu za mizozo na tofauti. Kwa mfano, hata kama kumetokea sababu ndogo tu za mizozo, basi uchawi unachofanya pale ni kukuza na kuweka nyama katika sehemu yenye mzozo mdogo, ili uje kuwa ni mzozo mkubwa na khilafu, ikhtilafu iwe kubwa kabisa, itapelekea watu kuwa katika hali ya farqa, kugombana, kuvurugana, kutoheshimiana, basi ili mradi mambo yanakwenda katika hali za aina kadha. Itathmini nyumba yako ewe ndugu yangu. Ukiona familia yako na nyumba yako haya tunayoyasema yapo, basi chukua hatua sasa biidhnillah katika utaratibu ambao tutakayokufundisha ili ufanye mwenyewe. Lau utataka sisi tukufanyie, lazima itakugharimu, lakini tunatoa ilmu hii uwe na maarifa ya kufanya wewe mwenyewe, na hii ni huduma ya kwanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini njia ya saba, atashkiku fi nadharatin wa af'al wa tasarrufati almashuri nafsihi. Lakini kadhalika ni mtu kuwa na mashaka fi nadharatin, katika mitazamo ya mwenzake, wa af'alin, na matendo ya mwenzake. Yeye anatengeneza mashaka tu, anakuwa amekaa katika sehemu ya mashaka na wasiwasi kwa mwenzake. Basi hii ni hatari. Sihru tafriqi inapokaa katika nyumba ya watu fulani au nyumba fulani, basi inatengeneza kila mmoja anakuwa na mashaka na mwenzake. Hii ni hatari sana ndugu zanguni.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, Kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha. Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini? Hulwa ndiyo mpango wa mjini.
Lakini njia ya nane, atashkiku fi nadharatin wa aqwali ahabbi nnasi ilaihi, vile vile ni mtu ambaye kuwa na mashaka na mitazamo ya kauli za wale ambao anaowapenda, lakini anakuwa na mashaka, kwa nini yule kasema vile, kwa nini yule amesema neno lile pale, yule bila shaka amekusudia kitu kadha. Yani anaongea kwamba amekusudia kuniataki mimi, kunishambulia, amekusudia kunidhuru. Hata kama huyu mtu ni kipenzi chake hawezi kumdhuru, hata kama huyu mtu ni kipenzi chake hawezi kumsemea maneno mabaya, yeye atatafsiri vibaya. Na hii inatokana na ule uchawi wa tafriqi uliowekwa ndani ya nyumba hiyo, ndio unaamsha ile hali ya kufasiri vibaya, ili kutokee farka, kutokee mizozo, mapambano, kutokee mipasuko katika hali ya aina moja au nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri na tunusuru katika hali hizi ambazo zinajitokeza. Njia ya tisa, yara aladu sadiqan wasidiqu aduwan, yani huyu mtu ambaye au nyumba ambayo tayari imeshafanyiwa sihru tafriq, utaona ndani ya nyumba hiyo wale watu ambao ndio maadui wa watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo, atapatikana mtu miongoni mwao atawafanya wale maadui ndio marafiki wenyewe, au wale marafiki wa mtu ambaye yupo katika wa watu ambao wapo katika nyumba ambayo imefanyiwa sihru tafriqi, atapatikana mtu ndani ya nyumba hiyo atatengeneza uadui na wale marafiki ambao ndio marafiki wa nyumba hiyo. Ndio sihru tafriqi namna inavyofanya katika mazingira kama haya. Kwa kweli ni hatari sana. Allah atunusuru na atulinde kutokana na mashaka haya. Njia namba 10, yaamalu bighairi idraki ila dhiddi maslahatihi, anaweza akawa mtu anafanya matendo bila kujitambua, letena matendo yenyewe dhiddu maslahatihi, ambayo hayana hata maslaha kwa chochote. Yani akawa ni mtu anafanya matendo ya ajabu ajabu mpaka watu wanamshangaa. Anafanya matendo haya kwa sababu gani? Mathalan, anaweza kuchukua mali ndani akaitoa nje, hana maslahi ya kuitoa nje, akaitoa nje, akaivuruga, akafanya matendo ya ajabu ajabu. Yani anafanya vitu bila kujielewa, kiasi ambacho baadaye mkimuuliza, bana, imekuwaje habari kama hizi? Ye mwenyewe anashangaa, anasema hata mimi sijielewi, hata ninafanya hivi kwa sababu gani? Haya yananitokea kwa nini? Hata sijielewi. Fahamu katika nyumba hiyo tayari kushapigwa sihru tafriq. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru katika mashakil kama haya. Lakini kadhalika njia ya 11, adamu alqudrati ala takyif ma man sarrafahu anhu bisihri, ni mtu kukosa uwezo wa kujimiliki, yani uwezo wa kujimiliki kutokana na namna anavyotumwa tumwa huyu bwana na machawi ambayo tayari ameshakaa katika mwili wake. Ndio utaona anawatukana wazazi wake matusi makubwa makubwa, anawatukana ndugu zake matusi makubwa makubwa, anatukana mpaka wale watu ambao nyinyi mnawaheshimu sana, lakini yeye Hajali, anatukana, anasema maneno ya ajabu ajabu. Hii ni katika aina ya sihru tafriq, uchawi ambao unatengeneza farqa, unatengeneza mizozo na hatimaye kuwa katika hali mbaya katika mazingira kama haya. Sasa jambo la msingi baada ya kuzijua njia hizi 11 ni nini sasa mtu anaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashakili haya? Ndugu zangu, hapa tunatoa ilmu ili uweze kufanya mwenyewe, na hii ni huduma ya kwanza, ingawa kuna maarifa makubwa kabisa ya kuvunja vunja na kumaliza kwa haraka mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tafuta zaitu habati sauda, mafuta ya habati sauda. Mafuta haya ya habat sauda, changanya ndani yake zaitu zaitun, mafuta ya zaitun. Kisha baadaye changanya ndani yake zaitu sidrin, mafuta ya mkunazi, walaban, na maziwa fresh yaliyotokana na ng'ombe. Lakini walasal, na asali, yani maziwa tunakusudia upate lita 1 na asali kadhalika upate lita 1. Kisha baada ya hapo tatbahu jamian, vyote utaviweka, utachanganya kwa pamoja, alafu weka jikoni, pika vizuri kabisa. Basi baada ya hapo watashrab, kisha utakuwa unakunywa vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni, takriban kwa masiku 19 yanayofatana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utachukua kiasi kidogo utaweka katika maji ya kutosha, alafu utarashi katika bait, utarashia pale katika nyumba ambayo matendo haya yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Watadhanu jamia albadan, alafu pia utajipakaa mwili mzima, utapakaa. Kisha baada ya dakika 5 au dakika 10, kisha utaoga maji ya kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarrab katika kubatilisha na kuondosha sihru tafriq, uchawi wa kufarikisha na kutenganisha na kuleta mizozo na mabalaa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunatoa maalumati haya ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie, bila shaka lazima itakugharimu, huwezi kukwepa gharama. Huu ndio ukweli namna ulivyo, na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Usikose kufuatilia darsa lijalo, kwa sababu litakuwa zuri zaidi kuliko hili ambalo tumemaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.